Bana, tuko na Mobeto Hamisa, na ujue tu kwamba sasa hivi habari za Hamisa Mobeto kukuzalia mtoto kama hujamuoa ili sahau. Ally Kamwe, inakuwaje kwaje hii? Bana, ni kama Hamisa ametugeuka hivi because juzi kati hapa pia alisema anakasirishwa sana na wanaume ambao wanatamani kuzaa naye. Alisema ukitaka akuache wewe mletee neno, mimi nataka tuzae wote, na watu wakasema haya ndio madhara ya kina Diamond Platnumz waliotuachia sisi wenye malengo yetu. Mimi nakumbuka moja kati ya jumbe, kuna jamaa alisema amewahi kuachana na mwanamke na mwanamke akamwambia, da, umewaponza wanaume wenzako. Yaani kwa maumivu ambayo huyu jamaa alimwachia huyu mtoto wa kike, alisema umewaponza wanaume wenzako. Wakurungwa, hii kauli huwa mnaielewa, mwanamke akikwambia umewaponza wanaume wenzako, eh? Kwa maana ya kwamba hatosikia la mwezini wala la mnadi swala. Sasa embu nikurudishe kwenye stori yetu bana. Hamisa amekaza zaidi kwenye swala la mwanaume kutaka kuzaa naye. Hamisa Mobeto ni moja kati ya wanawake ambao naweza nikasema hata kama hataamua kuzaa hana baya, kwa sababu mpaka sasa hivi ana watoto wawili. Hawa ni watoto ambao aliwapata na wazazi wawili tofauti. Tena ana mtoto wa kike na wa kiume. Huyu wa kike alizaa na Mheshimiwa Majizo, mmiliki wa ETV pamoja na EFM. Huyu wa pili Dylan kidogo ni kizungumkuti, anatajwa kuwa ni mtoto wa Simba, mmiliki wa EFM, mmiliki wa Wasafi TV na Wasafi FM. Japo wengine wanataja kwamba ni mtoto wa Nenga Tronics Billnass. Kwenye majibu sahihi kuhusiana na Dylan hakuna anayefahamu, ila sisi wengi tunafahamu Hamisa ana watoto wawili. Huyu wa kwanza tuna uhakika baba yake ni Majizo, kwa sababu wamekuwa peace muda wote na hata nyakati za birthday tumeona kinachofanyika. Ila huyu wa pili mdogo ni tatizo. Kutokana na changamoto nyingi ambazo Hamisa amezipitia kwenye suala zima la malezi na namna ambavyo mtoto wake wa pili Dylan amemuingiza kwenye matatizo makubwa ya kusemwa vibaya kwenye mitandao, lakini kama mama anajisikia vibaya kuona mwanaye anazungumziwa vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii na kubadilishwa kina baba kila siku. Hii imepelekea Hamisa kulani vikali kwamba hatokubali kumzalia mwanaume yoyote yule mpaka atakapoolewa. Wakati ambao ndugu yetu dada yetu kipenzi Wema Sepetu hana muda kabisa na swala la kuzaa mpaka atakapoolewa. Yeye anahitaji kuzaa mtoto wakati wowote pale tu ambapo atakutana na shujaa. Unaielewa hii tofauti? Wanasema wakati unalia wewe una shida, kuna mwenzako anakula chakula mpaka anamwaga. Hii ndio maana halisi ya mtu ukikutana na mtu yeyote anakuambia, ukisema sasa hivi maisha ni magumu, usiseme kwa watu wote, ama usiseme eti Tanzania sasa hivi maisha ni magumu. Wewe sema tu kwa upande wangu mambo ni magumu kweli kweli, hela hakuna, ila usimsemee kila mtu. Ni hiki ambacho pia anakizungumza Hamisa Mobeto kwenye moja kati ya interview ambayo ina trend sana sasa hivi ameifanya Hamisa, anasema hivyo, hatodanganyika kamwe kumzalia mtoto wa mtu yoyote, mtoto wa mama mkwe, endapo hajaolewa. Ewe mwanadamu mwenzangu, ewe boys ambaye ulikuwa na mpango huo, sasa hivi tunaambiwa Ally Kamwe ndio kashikilia pale. Sema kwenye suala la kuoa ndugu yetu Ally Kamwe sio kinyonge. Tunajua kama juzi hapa alifunga harusi, lakini ndoa sasa hivi haipo tena. Japo wengi wanataja kwamba Hamisa ni chanzo cha ndoa hiyo kuvunjika, kwa sababu ndio alikuwa mchepuko wa Ally Kamwe. Ally Kamwe inabidi ajipange kumwoa Hamisa kama atakuwa na ndoto ya kuzaa naye. Hamisa anasema wanaume wengi wanaokuja kwake huweka mbele neno nataka tuzae wote, tuwe na maisha yetu. Hamisa mwenyewe anasema hapendi kabisa kusikia mwanaume anamwambia anataka wazae watoto. Hili sio neno ambalo analipenda kutokana na shida na maisha ambayo ameyapitia kipindi ambacho amepata mtoto. Unajua suala la Hamisa Mobeto kupata mtoto lilipelekea pia ndoa ya Diamond Platnumz. Ilikuwa kama ndoa bana, mahusiano ya Diamond na Zari kuvunjika baada ya Zari kufahamu Hamisa ana mtoto wa Diamond Platnumz. Diamond hujisikia vibaya sana kwenye maisha yake anapoikumbuka hii story, kwa sababu aliamini huyu ni mtoto wake na akaliweka wazi kwa Zari the Boss Lady kwamba ana mtoto mwingine nje na Hamisa, kwa maana alichepuka kwa sababu Hamisa alipopata ujauzito alikuwa na mahusiano na Diamond, alikuwa na mahusiano na Zari, ila Zari alishindwa kuvumilia na kuendelea na maisha yake. Diamond Platnumz aliweka wazi hakutaka kumpoteza mtoto. Hamisa baadaye amekuja kuweka wazi baada ya kufanya vipimo vya DNA na kutokutaka kurudia tena nje ya nchi, na Diamond Platnumz kugundua kwamba yule si mtoto wake.
Unafikiri inaumiza kiasi gani hii? Hamisa huyu huyu sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Ally Kamwe na anatajwa pia kuvunja ndoa ya Ally ambayo aliifunga juzi juzi hapa. So ni story nzito na ndefu kama utaamua kuinyamua kiivo. Itoshe kusema Hamisa hayuko tayari kuzaa tena bila kufunga ndoa. Hii ni Hot Chamber, mimi ni Samba.
Touch of Rich Star.